Naitwa Adam Zakaria Kinyekire, kwa jina maarufu naitwa Street Engineer. Mimi ni mbunifu ambaye nasimamiwa na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, na safari hii nimekuja na maboresho ya ubunifu ambao nilishiriki mwaka 2019. Hii kama inapoonekana hii mashine yote hapa, hii mashine inaitwa Kinyekire. Mashine hii haijaagizwa kutoka China kama inavyoonekana yote nzima. Mashine hii hapa kilichonunuliwa ni injini, matairi na shock up na hiyo usukani. Vingine vyote vinavyoonekana hapa nimevibuni mimi mwenyewe, na mashine hii ni kwa ajili ya ujasiriamali na kilimo. Mashine hii ina uwezo wa kupukuchua mahindi gunia 1000 kwa saa kwa lita 2 za mafuta. Mashine hii inaweza kusaga nafaka ya aina zote. Ni tofauti na mashine zingine ambazo zinachagua nafaka. Mashine hii ina uwezo wa kusaga nafaka ya aina zote kwa uwezo mkubwa. Mashine hii pia ina uwezo wa kuvuta maji umbali wa mita 50 chanzo cha maji, aidha kisima au mto, na kusafirisha mita 200, 300 na kuendelea kwa mafuta lita 1, na ina uwezo wa kujaza lita 10,000 kwa nusu saa, kwa nusu lita ya dizeli. Lakini pia mashine hii ina uwezo wa baada ya kufanyia shughuli zozote, unaweza kutoa hizi mashine kuziweka chini na ukautumia kama usafiri wa kusafirisha bidhaa mbalimbali, ikiwepo mbolea, simenti na vitu mbalimbali. Mashine hii ina uwezo wa kubeba kilo 1000 na ina uwezo wa kutembea kilomita 25 ikiwa na mzigo kwa lita 1 ya petroli. Na nilikuja na ubunifu huu kwa sababu moja ya changamoto ya sisi, moja ya kazi ya sisi wabunifu ni kutatua changamoto za jamii. Kwa hiyo kwenye jamii ninayoishi nilikuta kuna changamoto, watu wanapata shida kupiga mahindi, watu wanapata shida vijiji vingine umeme haujafika, wanapata shida kusaga. Lakini pia unakuta mkulima ni mkulima wa umwagiliaji, anapata shida aidha masuala ya kumwagilia mashamba, masuala ya kuvuta maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimrahisishie mkulima akawa na hii mashine moja akaweza kufanya vitu vingi akiwa na kitu kimoja, kuliko akakodi mashine ya kuvuta maji, akakodi tena kusaga mashine, aende tena akakodi kupukushua mahindi, tena aende akakodi. Nikaona kumbe naweza nikaja na wazo ambalo mkulima akaja na wazo akapata mashine hii na akafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini pia mashine hii anaweza kuikodisha kwa watu wengine mbalimbali. Mashine hii Kinyekire ambayo inafanya kazi mbalimbali ikiwemo kusaga, kupukuchua mahindi, kusaga nafaka aina mbalimbali na kuvuta maji. Mashine hii tayari imeshapata chassis number. Mashine hii tayari ina TBS. Mashine hii tayari hapa inasubiri namba tu, kwa hiyo iko tayari muda wote kuingia sokoni. Na mashine hii ili kuziendesha hizi mashine, hii mashine inatumia diesel, ambayo diesel ni bei rahisi, lakini pia inatumia diesel kidogo. Lakini pia mashine hii badala ya mtu kufata mashine ziliko, mashine hii inakufuata wewe ulipo. Kwa hiyo inaokoa muda ambao wewe ungeweza kufanya shughuli zingine. Lakini pia badala ya mtu kutoka shambani na mahindi ndipo aende mashineni akarudi na unga, mashine hii ikikufuata pale pale shambani, badala ya wewe kurudi na mahindi, basi wewe unarudi na unga. Tayari imeongeza thamani nzuri kwa mkulima. Na wasii wakazi wa jiji la Dodoma na mikoa ya karibu waweze kuhudhuria kwenye mashindano haya ya Makisatu hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma, kwa sababu kuna vitu vizuri, kuna vitu mbalimbali ambavyo wao wanaweza kujifunza na wakatoa ushauri kwa wabunifu mbalimbali, kwamba wanaweza kuleta pia changamoto zao hapa, kwa sababu wabunifu wote tupo Jamhuri. Kwa hiyo wanaweza kuja kutuona wakatuletea changamoto zao na sisi tukazifanyia kazi tukapata majibu. Kwa hiyo nawakaribisha na wabunifu wengine wote kwamba tusiishie tu kubuni vitu ambavyo ni vya maonyesho tu, lakini tubuni vitu ambavyo tayari ni vya kibiashara. Yaani sasa hivi tufikie muda wa kutatua changamoto za jamii kweli kweli.